Mwenyewe uasherati, umeacha uzinzi mwenyewe, umeacha tabia sugu na chafu za wizi mwenyewe, kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu zina hiyo kazi ya kukata hizo vifungo na hizo kamba. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia nilikwambia nguvu za Roho Mtakatifu zina kazi ya kukulinda. Wenye nguvu za Roho Mtakatifu wako salama. Biblia inasemaje? Inasemaje? Petro wa kwanza 1:5, nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo gari lako liko salama kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Nyumba yako iko salama kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama unaona huko salama, basi unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili uwe salama. Haleluya. Lakini pia nguvu za Roho Mtakatifu zipo za kuweza kuzaa, vitu, kuzaa vitu. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu za kuwazaa. Nguvu za Roho Mtakatifu zina hiyo kazi ya kuzalisha maono ulionayo. Una maono, unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili yawe halisi. Una mipango, una nini sijui, vyote hivi ideas, nguvu za Roho Mtakatifu zina kazi ya kuzaa. Lakini zipo nguvu za Roho Mtakatifu za kukuwezesha kuwa shahidi, kuwa shahidi wa Bwana Yesu, kuambia wengine Yesu anaokoa, Yesu anaweza, Yesu, njoeni kwa Yesu. Wewe umeridhika tu kwamba mimi ni Mkristo safi, ninasali na kurudi nyumbani. Hapana, Yesu hakusema hivyo. Alisema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Lakini pia Marko anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Si sawa? Haupo kanisani kwa ajili ya kusali. Upo hapa upokee mafuta ya Roho Mtakatifu uende ukawalete wengine kanisani. Jamani, Bwana asifiwe. Upo hapa ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu ukawalete wengine kwa Yesu. Sema amen. Sawa. Sasa leo Bwana amenipa agizo. Roho Mtakatifu Bwana. Mimi nilitaka nikuendeleze nikutajie kazi nyingi za Roho Mtakatifu zifike angalau 10 hivi. Lakini leo nilipokuwa kwenye kunena kwa lugha mchana, rasakatapashaka, Roho wa Bwana akaniambia, sema na kanisa langu, sema na kanisa langu, sema na kanisa langu, sema na kanisa langu. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Jebo Santa Makato Rababus. Nani yule anasomaga Biblia? Au leo kama kuna mwingine pia anisaidie kusoma.
Mstari wa 14.
Mstari wa mwisho kabisa wa sura hii.
Amina. Katika utatu ninasoma: neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Mstari huo umekuwa unausema tukisema tusali sala ya Bwana. Nasema neema, tusali neema, sala ya Bwana afu na neema. Tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu. Wengine hata hawajui kama imeandikwa ni Biblia. Wengine walikuwa hawajui. Wengine walikuwa hawajui. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na nini? Na nini? Yes. Wengine walikuwa hawajui kama imeandikwa ni Biblia, si ndio? Na ushirika wa Roho Mtakatifu. Sasa rejea kichwa cha ujumbe wetu wa somo la semina hii kwamba mtake Roho Mtakatifu na nini? Na nguvu zake. Na nguvu zake. Mtake Roho Mtakatifu na nguvu zake. Leo nipo kwenye kipengele cha Roho Mtakatifu, hichi cha kumtaka Roho Mtakatifu. Nataka nifundishe jinsi ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. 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 Jinsi ya kujenga ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Kama mimi ningekuwa wewe, Ningesikiliza kwa makini sana kwa sababu ninatamani sana matokeo, matokeo, matokeo. Leo nitakuelekeza jinsi ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Kwani siku ambayo nitatoa fursa kwa yule ambaye hajawahi kunena kwa lugha hata siku moja, tumuombee mpaka anene kwa lugha. Ukishampata Roho Mtakatifu, ukishajazwa Roho Mtakatifu, ukishakuwa na Roho Mtakatifu, kinachofuata kwako ni kujenga ushirika na huyo Roho Mtakatifu uliyempata. Nimetangulia kusema kwamba Roho Mtakatifu sio njiwa. Nilitangulia kukuambia kwamba Roho Mtakatifu sio mafuta. Nilitangulia kukuambia kwamba Roho Mtakatifu sio kitu fulani. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Roho Mtakatifu ni Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24. Yesu anasema Mungu ni roho. Na kuna sehemu Biblia inasema kwamba Mungu ni mtakatifu. Ukitumia hesabu za kujumlisha unajua kabisa kwamba Mungu ni Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa Mungu ni Roho Mtakatifu. Sasa Mungu akaona vyema akae ndani ya nyumba inaitwa mwili wa mwanadamu. Ndio maana mwili wako unaitwa hekalu la Mungu, inaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema ya kwamba je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Mtu akiliharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu mtu huyo. Sasa Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, kumbuka kwamba yeye sio maji, yeye sio kitu kama ukasema ni kitu fulani. Yeye ni nafsi ya Mungu, ni nafsi hai ya Mungu, ni nafsi hai ya Mungu. Sasa kumbuka Yesu akasemaje? Akaliambia kanisa ya kwamba yawafaa mimi niondoke, maana mimi nikiondoka nitamleta kwenu nani? Msaidizi ambaye atakaa nanyi hata milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaidizi wako. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa ili aweze kukusaidia kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, unatakiwa uwe umejenga ushirika na yeye. Na kujenga ushirika na yeye ni jambo la makusudi, sio jambo la bahati mbaya. Watu wengi sana wana Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hawasaidii. Watu wengi sana wana Roho Mtakatifu na wala hawanufaiki na huyu Roho Mtakatifu walionaye. Kwa nini? Kwa sababu hawana ushirika na Roho Mtakatifu. Mahusiano ya muamini, mahusiano ya mtu aliyeokoka na Roho Mtakatifu yanafananishwa na mahusiano yaliyopo kati ya mume na mke. Kati ya mume na mke yanafananishwa na mahusiano yaliyopo kati ya mume na mke. Mume na mke wakiwa wanalala kitanda kimoja, alafu hawana ushirika wao kama mume na mke, kuna mambo mume atafanya bila mke wake kujua, bila kutaka mke wake kujua. Kuna mambo mke atataka kufanya bila mke wake kujua. Kwa hiyo hawa watu hawana ushirika. Kwa kuwa hawana ushirika, sidhani kama kuna mambo ambayo watafanya kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndoa haitakuwa na maana tena. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi jinsi wanavyoishi. Roho Mtakatifu yupo, lakini hawajawahi kusaidika. Kwa nini? Kwa sababu hawana ushirika na huyo Roho Mtakatifu. Sasa leo tunajifunza jinsi ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Uanze kufaidika na uwepo wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Uanze kufaidika na uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Neno ushirika ukilifanyia uchunguzi na kusoma zaidi, kuna maneno matatu ndani yake pale. Lakini sasa tunajifunza maneno yote.
Lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba lazima kuwepo na muunganiko wa kimahusiano ya pamoja kati yako na Roho Mtakatifu, hata kama umuoni. Alikumbuka ya kwamba Roho Mtakatifu yeye anajua yote kuliko wewe. Anajua kesho yako, anajua miaka 5 ijayo, anajua hata nyumbani kwako, anajua kila kitu kuhusu wewe. Alikuwepo siku unaumwa, kwa hiyo anafahamu hata kusudi la wewe kuwepo duniani, anajua. Sasa unapomweka pembeni, maana yake yeye anatamani kukusaidia, lakini wewe umeonyesha kwamba unajua kuliko yeye, wakati yeye amekuja kukusaidia. Biblia inasemaje? Yeye amekuja akuongoze na kukutia kwenye kweli yote. Haleluya! Sasa wewe umemfanya yeye, wewe ndio msaidizi, yeye sio msaidizi. Sasa leo unisikilize, unisikilize, unisikilize vizuri nitakapokusaidia kuweza kujenga ushirika na Roho huyu aliye mtakatifu. Haleluya!
Amina.
Haikupaswa kwa ghafla au kama ajali kwenye maisha yako